Yes, mambo vipi mtazamaji wa UhondoTV? Karibu sana, hiki ni kipindi bora kabisa cha michezo, Uhondo Michezoni, ambavyo tunakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini matukio mbalimbali zikiwemo taarifa za kitaifa, lakini pia medani za kimataifa. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jemaze, best presenter wa UhondoTV. Niko hapa na story kubwa ni kuelekea kwenye uchambuzi mkubwa kabisa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane, moja kati ya mchezo ambao umesubiriwa na wadau wengi wa soka kiasi kubwa, lakini pia na wadau ambao wanafuatilia masuala ya kifootball zaidi. Nipo na wachambuzi wenzangu, nipo na Mr. Kevin, lakini pia nipo na ndugu yangu Abdalla. Leo tumesheni watu watatu kwa kiasi kubwa kuweza kuzungumzia fainali kubwa, lakini pia tupo na wachambuzi ambao wamebobea kwenye masuala ya kiuchambuzi. Nipo na watu watatu kama nilivyokuambia. Mimi naitwa Aidan Jemaze, best presenter wa UhondoTV. Nipo na Kevin, lakini nipo na Mr. Abdalla. Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane. Watu wengi, mashabiki wengi, wapenzi wa soka kwa ujumla, ni jambo ambalo wamelisubiriwa kwa kiasi kikubwa. Itakuwa ni tarehe 25 mwezi wa 5 2025 katika dimba la Amani New Complex visiwani Zanzibar, moja kati ya uwanja ambao umeonekana kuwa gumzo, lakini wapi ambapo RS Berkane ubora wao uko wapi, lakini pia moja kati ya kitu ambacho kinatajwa ni kulingana na ile professional international classic coach ambaye ana uwezo mkubwa, Fadlu Davids international class coach ambaye ana uwezo mkubwa, kocha mkuu wa Simba Sports Club, anaweza kaisaidia timu kuweza kuchukua ubingwa. Ikumbukwe Simba ilifanya kitu hicho mwaka 1993 kufika katika hatua ya finali, lakini mwaka 1974 kwenye klabu bingwa barani Afrika ilifika hatua ya nusu finali. This time around 2024-25 imefika hatua ya finali. Tunaenda kuzungumzia uchambuzi akinifu kupitia Uhondo Michezoni, UhondoTV. Huyu amemkataa kabisa, anasema Manula pote nimepatia, lakini kwa Manula nimekosea.
Hapana. Ndio.
Lakini bado nao wachambuzi, twende.
Sawa. Mimi kikosi changu cha kwanza ni kama kawaida Pimpin Kamara golini, kwa sababu ni golikipa ambaye anaendeleza consistency yake ile ile, na pia ni golikipa ambaye anapata nafasi toka aje Simba. Ni mechi chache, takriban mechi 3-4 ambazo amezikosa, lakini kiujumla Pimpin Kamara atakuwa the best golikipa kwangu mimi. Namba 2 ni Shomari Kapombe, ni beki ambaye amekuwa chaguo namba 1 kwenye line nzima ya Simba, kwa sababu Fadlu Davids ana mabeki takriban wawili wanaocheza namba 1 na Shomari Kapombe, lakini asilimia kubwa Shomari Kapombe tumemuona kila mechi ana perform, japo ni mechi chache ambazo alizopumzishwa.
Yeah.
Namba 3 Zimbwe Junior ambaye ni mchezaji, ni kapteni pia wa Simba Sports, ambaye sasa hivi anapata muda na yeye wa kupumzika, maana ameshacheza sana. Kwa hiyo kuna kipindi tunaona Valentin Nouma anaingia, wanabadilishana, kuna muda wanacheza wote, lakini best player ni Zimbwe Junior. Namba 4 nitaenda na Abdulrazak Hamza kwa sababu ni beki ambaye hatumii nguvu ila anatumia maarifa na mambo mengine anaenda na ni beki katika top 5 beki wa hapa Tanzania na yeye yupo.
Yeah.
Kwa hiyo namba 5 nitaenda na Che Malone Fondoh kwa sababu Che Malone Fondoh ni beki ambaye ametoka injury, sawa, tunamjua uwezo wake, lakini tukija kukumbuka mechi ya RS Berkane tarehe 17, Che Fondoh Malone alivyoingia baada ya Abdulrazak Hamza kupata maumivu, tuliona alivyotuliza tempa na kuwa ni mchezaji ambaye ni beki ambaye anaweza kuoverlap na kukimbia kwenye kila anaponusa hatari na kwenda kuokoa zile hatari. Kwa hiyo Shamu mimi nitamweka bench, ataanzia bench kwa sababu ni beki mzuri, lakini kwenye kasi ana changamoto. Namba 6 nitaenda na Yusuf Ali Kagoma kwa sababu ni engine ya Simba kwa sasa. Atakaibisha na abishe, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Namba 7 nitaenda na Elie Mpanzu Volcano, kama kawaida yetu tunamjua na pia tunaujua uwezo wake.
Yeah.
Akiwa kwenye fomu, akiamka na siku nzuri, basi tutaona yale aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu kwenye miguu yake. Namba 8 nitaenda na Fabrice, pasa mzuri ambaye ana jicho la pasi na pasi zake zinafika kwa wakati.
Yeah.
Namba 9 nitaenda na Dese Mukwala kwa sababu anajua kuzitumia nafasi. Kwangu mimi ni best forward kwa Simba Sports.
Yeah.
Namba 10 tutaenda na namba 10 ambaye kama ulivyosema hakuna kipingamizi kwake yeye, maana hata anaoshindana nao bado hatujaona namba. Jean Charles Ahoua namba zinambeba na anafanya vizuri, na yeye tukumbuke ndo aliyetupeleka nusu finali fainali kwenye goli lake moja ambalo goli la faulo la free kick.
Yeah, finali la Stellenbosch.
11 nitaenda na Kibu Dennis ambaye tunajua uwezo wake, spirit yake na nguvu alizokuwa nazo na kujitoa kama mchezaji wa Simba Sports. Hicho ndio kikosi changu mimi bora na ninachotamani kianze.
Ya, tutakuja kwenye mfumo.
Yeah.
Yes, Mr. Abdalla bana, nilikuwa natamani sana kikosi chako kiweze kikosi kipi ambacho natamani kuweze kuanza kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, I mean Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane.
Naam, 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 naam. Ndio.
Watu wanasema Manula, wanasema Kamara, wanasema nani, wanasema nani.
Ah, mhm.
Twende bana ndugu yangu.
Unajua katika kuchagua mchezaji yupi aanze yupi abaki, kwa sababu kuwa na wachezaji wote bora wenye quality sawa inakuwa kuna vigumu kidogo.
Sawa.
Kwangu mimi pale kwenye ukamataji goli Nyanda ke wanaitaga Nyanda, mimi pale nitaanza na Musa Pimpin Kamara, kwa sababu Pimpin Kamara ni ameonekana kwa kiasi kikubwa ni mzuri sana katika catching yake na miguu, footwork.
Ya Nyanda. Msafiri kama
Umeona? Na kwa sasa hivi tunavyoangalia mpira wa sasa hivi, tunajua mpira wa sasa hivi magolikipa wenye catching ni wamepungua kidogo. Catching wamepungua. Sasa hivi wanahitaji catching na footwork.
Ya footwork.
Umeona? Na kwenye mpira wa sasa hivi Kamara yupo. Kamara atacheza timu yoyote hapa Afrika. Atacheza timu yoyote hapa Afrika.
Acha basi.
Ndio nakwambia. Labda kwetu kwa Waarabu kule, lakini atacheza timu yoyote hapa Afrika.
Kamara huyu wa Simba au Kamara yule?
Kamara huyu huyu wa Simba.
Ah bana.
Ukimwangalia tu vizuri, ataweza kucheza timu yoyote pale hapa Afrika.
National pia anaweza pale.
Anaweza akacheza. Labda tu mwekee tu hujuma ndogo ndogo, lakini kucheza anacheza.
Sawa twende.
Umeona? Tunakuja kwenye mimi nakuja katikati moja kwa moja.
Katikati.
Katikati hapa mimi waga pana kwa Simba kidogo pananichanganya, lakini
Pana utata kidogo hapo.
mimi nitaanza na spare kama kocha. Umeona?
Abdulrazak Hamza.
Kwa sababu ni mtulivu. Anafanya maamuzi kwa sahihi.
Wanasema alitepeta mchezo wa kwanza lakini.
Ile alikuwa yuko overconfidence. Alikuwa yuko under confidence. Na mtu siku zote ukishakuwa huko chini ya confidence yako ya halisia, waga unaharibu baadhi ya mambo. Umeona? Pili, pembeni yake Abdulrazak Hamza, na kuja upande wake wa karibu yake, na maana namaanisha namba 5. Namba 5 yake nitaanza na Che Malone.
Chefondo.
Chefondo Malone. Chefondo Malone ni yupo, yani na Abdulrazak Hamza wametofautiana kitu kidogo sana. Ile ufanisi wao ndio wametofautiana kidogo na Abdulrazak Hamza. Abdulrazak Hamza yuko vizuri sana kwenye ufanisi. Kaba kwenye nini, lakini Che Malone yuko vizuri sana ukimwangalia jinsi anavyopanda na kushuka. Umeona? Achezi mbali sana na mstari, lakini awaga sometimes nahisi kwenye ligi ana goli au ana goli?
Nani?
Che Malone ana goli.
Nani? Yeah.
Umeona sasa ana uwezo wa kwenda kuisaidia timu, ana uwezo wa kuja kukabia timu. Umeona? Tunakuja kwa pembeni sasa, tunakuja mabeki wa pembeni.
Fullback.
Fullback. Fullback tunaanza fullback wa upande wa kulia. Kulia kwangu mimi nitaanza na Baba Esther wenyewe anamuitaga.
Ah, Shumize sawa.
Yule ni mkongwe wa kwenye game kama hizi. Yule mimi nitaanza kwa sababu ni mchezaji mmoja ambaye ana kila kitu kama ni mabeki wanaita ma wing back. Huwaga anapanda, anarudi chap kukaba.
Defense na offense.
Na anakaba, anashambulia na anarudi kukaba. Umeona? Kwa upande wa kushoto nitaanza na hapo kidogo pana utata kwa sababu Mohamed Hussein mechi ya mwisho kama mimi ningekuwa kocha, lakini nitaanza na Mohamed Hussein kwa sababu Mohamed Hussein anataka akaniofa kitu. Kwa sababu ukiangalia mechi ya mwisho dhidi ya mechi ile ya hatua makundi dhidi ya Constantine, aliwahi kunipatia goli zuri kabisa.
Yeah. Goli la kwanza.
Na hisi ile goli ni yeye peke yake ndio alifunga ile goli.
Yeah, yes.
Goli ile inaitwa goli cross goli.
Yeah, cross goal, yes.
Ndio aliofunga. Hiyo nimeita mimi, nimeipa tu jina cross goal.
Ah, sawa.
Namna hiyo. Sasa ukija kwa upande wa katikati, hapa tunazungumza viungo mkabaji na kiungo mchezeshaji. Hapo kwenye kiungo mkabaji mimi nitamwachia yule yule Kagoma. Kwa sababu Kagoma ni yuko vizuri sana kwenye battle ya, yani yuko kwenye battle nzuri kabisa. Umeona? Pia kuna pasi zake ana pasi nzuri sana. Ukiangalia ile goli aliyofunga Kibu Denis dhidi ya Timu gani ile ya Tunisia?
Nani Sfaxien.
Suspension. Ukiangalia aliendo aliyopata ule mpira na kutoa cross. Umeona?
Goli la pili.
Kwa goli la pili. Kwa ataniofa na iko kitu pia. Nikirudi kwenye pale pale katikati nakuja kumchukua Ngoma. Umeona? Ngoma yeye ni mzuri katika pasi za hapa na pale. Kwa sababu penetration plus accuracy zake, pasi zake namna hiyo.
Penetration pass, diagonal pass, front pass, accuracy.
Umeona? Ni mzuri na pasi zake mara nyingi sana waga zinafika katika ending point. Umeona? Inamfikia kabisa mchezaji anamtumaini kumpigia ile pasi. Ukiachana na huyo na ukiachana na Ngoma tunakuja namba 7, 10, 11 na 9.
Yeah.
Hapo kwa kule juu wale washambuliaji, mimi nitaanza na ngoja nianze na mshambuliaji kabisa. Mshambuliaji mimi nitaanza na Ateba.
Mashaka, nidhani Mashaka
Ateba. Ateba. Unajua Ateba ile mechi ya mara ya kwanza kuna vitu alikuwa ananiofu kwa sababu mabeki wa timu pinzani AS Berkane kidogo ni wenye nguvu. Kwa
Yeah. Physical battle wanasema.
tunahitaji mchezaji mwenye nguvu, striker mwenye nguvu. Lakini ataniofa tu kwa sababu nahisi kocha atakuwa ameongea naye. Na mimi ningekuwa kocha ningemwasa sana awe anafanya maamuzi pale anapopata mpira. Umeona? Kama kutoa pasi abidi atoe pasi kwa sababu sometimes unakuwa yeye akawa ni mchezaji wa mwisho kwa kule mbele, lakini akawa yeye ni mtoaji cross kwa wengine. Si umeelewa? Achana na nakuja kwenye namba 7. Hapa nitampa namba 7 kidogo ina kwa sababu
Kuna Chasambi pale pia.
achana na Chasambi. Kuna huyu SGR.
Budo Joshua Mtale.
SGR kidogo sasa hivi amekuja kwa moto mzuri. Ukiangalia tu vizuri amekuja kwa moto mzuri sana. Kuangalia hizi mechi za ligi kuu alizocheza hapa, ni mchezaji kidogo akitokea benchi anakuwa ni mzuri zaidi. Lakini mimi nitaanza na Elie.
Elie Mpanzu Bisala Mkemia
Elie Mpanzu kwa sababu Elie Mpanzu ataniofa vitu vingi zaidi. Umeona? Ambavyo huyu hapo mwingine amevikosa. Au anavyo lakini bado ni mwoga kuvitumia. Kichana na huyo nitakuja kwa
11.
Kibdi. Hii hainaga upinzani kwa sababu Kibdi kidogo ni mtu mwenye ni yule mwenye nguvu, ana speed.
Kibu Denis. Penzi cha wanayanga.
Yani ndio ni kipenzi cha wanaanga kwa sababu kumbuka kwenye dabi acha tuta kila shabiki.
Sawa.
Ukiachana na Kibdi tunakuja namba 10. Namba 10 ya Simba ni
Edwin Charles Barua.
sio Barua. Hapa Barua ndio ni mzuri lakini kuna hawa anaitwa nani huyu?
Ahwa.
Jean Charles Ahoua.
Jenji Awa.
Mchezo.
Yeah.
Hawa ni mchezaji ambaye anafanya maamuzi sahihi katika sehemu sahihi. Ukiangalia anaweza akakupa pasi ambayo huwezi kutegemea atapiga pasi. Atafunga goli katika eneo ambalo huwezi kutegemea kama atafunga goli. Kwa ni mtu ambaye anacheza na chance vizuri. Ukiangalia kwenye mechi ya marudiano dhidi kule Tunisia na hawa Sfaxien.
Faction. Faction.
Na asanteni sana kwa kunisaidia. Ukiangalia ile game ya mwisho ya marudiano ni mtu ambaye alipata one chance na akascore hapo hapo. Kama umefuatilia ile game.
Ya, naifuatilia.
Alipata one chance na akapata goli. Ukiachana na yale, unajua sometimes wanakuwa na madhaifu pia mchezaji. Na yeye ndio aliyopeleka Simba finali.
Finale.
Kwa hiyo nitamweka kwa sababu ataniofa vitu vizuri zaidi. Na mimi ningekuwa kocha ningemuongezea baadhi ya nutrient ili ya tupate kidogo matokeo mazuri.
Okay, tumalizie kabisa tufunge kipindi chetu.
Na
Kwenye mfumo pia, mfumo gani ambao unatamani Simba waweze kuja nao au kocha mkuu wa Simba Sports Club ambaye ni Fadlu Davids, kwa sababu amekuwa anauliza maswali kwamba sijui 4-3-3, mfumo wangu mimi ni 4-3-3, wengine wanasema sijui 3-5-2, wengine wanasema 4-4-2, sijui 4-2-1, sijui na nini. Who is the best format of Simba Sports Club ambao unatamani iweze kuanza kwa kiasi?
kwa mfumo wangu mimi kama kocha ningeutumia 4-3-3 kama kwako.
Kama kwangu. Sawa.
Lakini kulingana na game nitaenda kukutana nao kama ikiwa tough, nitabadilisha mfumo. Nitatumia mfumo wa 4-2.
Diamond Shape anasema bondeni kwa Afrika Kusini.
Diamond shape. Kwa sababu ukiangalia hata ile game ya mwisho, ile game ya kwanza kabisa finali, alianza na huo mfumo wa 3-4-3-3.
Yeah, 4-3-3.
Baadaye akaona kuna ugumu fulani hivi umejitokeza, akarudia kwenye mfumo wa 4-4-2. Mara nyingi sana wa South Africa, nahisi ni wa South Africa na pamoja na huku East Africa kidogo, ni mfumo mama na wanaotumiaga kwa timu nyingi sana.
Sawa. Yeah, yes.
Mimi nikitumia mfumo huo.
Sawa, Kevin bana, mfumo wangu mimi ni 4-3-3, mfumo wa Abdalla 4-3-3. Sijajua katika upande wako bana, maana ni moja kati ya mtu ambaye unamfuatia Joseph Pep Guardiola na mwenyewe anatumiaga mfumo huu. Wewe ni upi bana?
Na mimi nitakuwa tofauti na nyinyi kidogo kwa sababu Simba tumeizoea kwenye mfumo ambao ni 4-2-3-1. Huo ndo mfumo wao wa kawaida ambao wakianza kwenye mechi yoyote, huo ndo mfumo ambao Simba wanaopenda kuanza. Lakini pia Simba atakapokuwa anashambulia, mfumo ule unabadilika, wanakuwa 3-4-3, ambapo wale beki zote zinakuwa kama ma wing backs, ambapo Elie Mpanzu na Kibu Dennis wanaingia ndani kuongeza namba ya ushambuliaji, wanakuwa nyuma ya mshambuliaji, wanakuwa watatu, ambapo wanakuwa Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua na Kibu Dennis, ambapo sasa pembeni ya uwanja zile backline zinakuwa zinapanda kwenda kupiga cross. Tumeona magoli mengi sana Simba, beki namba 3 na namba 2 Shomari Kapombe na Zimbwe Junior wamechangia, wana kiasi kikubwa. Shomari Kapombe kwa sasa ana magoli 3, ana assist kama sikosei 4. Zimbwe ana goli 1, ana assist 3. Kwa hiyo Fadlu Davids anaanza na mfumo mama ambao ni 4-2-3-1, lakini akiwa anashambulia mchezo ukishaanza ule mfumo unabadilika unakuwa 3-4-3, kwa sababu wakiwa wanashambulia Yusuf Ali Kagoma tunaona muda mwingi anarudi nyuma, anakuja kusimama kama central defender. Che Malone anaenda kulia ama kushoto na Abdulrazak Hamza wanakuwa wana exchange, wanabadilishana. Katikati utamkuta Fabrice amepanda kama namba 10. Utamkuta Zimbwe Junior anasogea, utamkuta nani Kapombe pia anasogea juu. Wanaongeza idadi ya mashambulizi na tumeona magoli mengi ya Simba kuna asilimia kubwa amepitia pembeni kwa cross na machache yaliyopigwa penetration pass au short pass. Tumeona asilimia kubwa, lakini mfumo wangu mama ambao ningependa kocha na naamini ataanza nao ni 4-2-3-1.